Barnaba Classic Utalibane Yezaman Ale ale toleka Nyerere baba. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Ni takriban mita 300 kutoka hapa katika barabara ya Morogoro kuelekea katika bustani mpya ya wanyamapori inayofahamika kwa jina la Ruvu JKT Wildlife ambayo itazinduliwa rasmi leo na mkuu wa wilaya ya Kibaha hapa mkoani Pwani, Mheshimiwa Nixon Simon John, ambaye atazindua hiyo bustani, lakini atapokelewa na mkuu wa kikosi cha Ruvu JKT Kanali Peter Mnyani. Yapo mengi ambayo utafahamu katika bustani hiyo mpya ambayo ni kivutio kwa Watanzania wote na wananchi ambao wanahitaji kufika katika maeneo haya kujionea vivutio mbalimbali vya utalii. Lakini hizi ni jitihada za kuunga mkono sekta ya utalii ambayo kwa namna moja ama nyingine Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akionyesha jitihada mbalimbali katika kukuza utalii hapa nchini Tanzania. Hii ni SUMAJKT TV, kwa matukio yote ambayo yatajiri utakuwa nami. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, lakini nyuma ya kamera nipo na Sergeant Paul Misana ambaye tutakuletea matukio yote kutoka hapa eneo la Ruvu mkoani Pwani. Asante na karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anazindua rasmi, inaomba tupige makofi. Makofi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutuzindulia.
Tanzania yetu.
Baada ya zoezi la kukata utepe kukamilika, hiyo ni ishara ya uzinduzi rasmi ambapo mgeni rasmi akapata nafasi ya kuingia ndani na kutembelea maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya michezo na baadaye kusogelea lile eneo maalum ambalo wanyama hao wanapatikana. Baada ya kutazama na kupiga picha mbalimbali za kumbukumbu, akapata fursa ya kuzungumza na wananchi, lakini pia Watanzania wote ambao wameshuhudia tukio hilo.
Kwa mara ya kwanza tumefungua rasmi zoo yetu ya JKT Ruvu JKT Wildlife, ambapo ni sehemu nzuri sana, ni ekari karibuni ekari 70. Kwa hiyo ni zoo, inaweza kuwa labda ndio zoo ya kwanza kwa ukubwa Tanzania. Unaweza kuona wanyama wengi kama unavyoona huko nyuma yangu, unaweza kuona kuna twiga, unaweza kuona kuna swala, unaweza kuona kuna paa, unaweza kuona kuna nyumbu, kuna pundamilia. Lakini kwa baadaye huko mbele tutakuwa tunakuja kuwa na bwawa la kiboko. Lakini kuna mazingira mengi na sehemu nyingi za kukaa na kupumzika na kutulia. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo mengi. Unaweza kuja kuangalia wanyama, unaweza kuja ukapiga picha, unaweza kuja kufanya ka small party, mnaweza mkaja mkafanya gathering, mnaweza mkaja mkafanya refreshing au retreat kama ni ya kampuni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaweza kuitumia kwa vitu vingi. Ni zoo ya kipekee ambayo inakukutanisha wewe na nature na asili, na ni zoo ambayo ina utajiri mkubwa wa eneo la asili kama unavyoliona. Karibuni sana, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza sana Kanali Mnyani ambaye ndio mkuu wa kambi hii. Hapa tuko tunasherehekea pia kazi ya mikono yake.
Sambamba na uzinduzi huo, mkuu huyo wa wilaya amelipongeza Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMAJKT kwa bidhaa mbalimbali ambazo wamekuwa wakizizalisha, bidhaa ambazo zimekuwa chachu kwa Watanzania na wadau wa maendeleo nchini.
Sasa hivi kuna kunywa maji, jengo langu la halmashauri pale limejengwa na JKT, tutakuwa tuna sheli hapo, tuna shule JKT, tunatengeneza furniture na makampuni ya ulinzi wanabangua nafaka. Sasa hivi JKT hutaki una haja kuielezea, ujenzi wa taifa wenyewe unaonekana.
Pia kwa upande wake mkuu wa kikosi Ruvu JKT Kanali Peter Mnyani, yeye amesema hii ni awamu ya kwanza, bado wanyama wanazidi kuletwa katika hifadhi hii.
Hawa wanyama watakaokuja mwezi wa sita ni wanyama aina tofauti tofauti, akiwemo simba ambaye ni kwa sababu tuna wataalamu wa kulea wanyama wa kuwafanya wawe rafiki na binadamu. Kwa hiyo tuna mpango wa kuleta simba ambao nao watabadilishwa kutoka kwenye ule hali walionayo na kuwa rafiki kwa binadamu. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa sita watu waje wajionee simba ambao hatakuwa na madhara kwa binadamu. Kwa hiyo nachukua fursa hii binafsi kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Pwani na sehemu nyingine hapa Tanzania waweze kuja kufika hapa na kujionea vivutio vilivyopo. Hii ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukaita kusema kwamba stress free zone. Kwa hiyo watu waje hapa kwa ajili ya kupunguza sonona. Wanyama hao ni rafiki, Hawana madhara kwa binadamu.
Na kama ambavyo unaona kwenye picha, wapo wanyama wa aina tofauti tofauti. Ama kweli huu ni ufahari ambao Jeshi la Kujenga Taifa limeufanya, lakini pia ni fahari kwa Watanzania kutembelea bustani mbalimbali kujionea namna ambavyo vivutio vya watalii vimewasogelea karibu yao. Nipo na mmoja wa wataalamu katika bustani hii. Hongera kwa majukumu ya kila siku.
Nashukuru sana, tunawakaribisha. Kwa majina anaitwa Elisha Toflo Olang, ni trainer wa wanyamapori Ruvu JKT Wildlife. Kwa asubuhi tunapofika mnamo saa 1 tunawapatia wanyama wetu mafunzo saa 1 mpaka saa 3 tunawaacha wanapumzika, tunawapatia chakula. Mnamo inapofika saa 7 tunawapatia tena mafunzo kidogo, na inapofika saa 11 tunawapatia pia mafunzo ya jioni.
Naam.
Ndio.
Mafunzo yana utofauti gani kwamba twiga anapewa mafunzo haya lakini pia pofu anapata mafunzo haya? Kuna utofauti wowote kwenye kuwafundisha?
Ya, kila mnyama anapokuja kutoka porini ana tabia zake za tofauti, na anapofika hapa tunawapa mafunzo kila mmoja yanayemstahili. Kama twiga na mafunzo yake, punda na mafunzo yake, nyumbu na mafunzo yake, pia na pofu na mafunzo yake, na swala pia na mafunzo.
Nini wito wako kwa Watanzania na wananchi wote ambao wanatamani kufika kwenye bustani hii?
Nachoahidi wananchi ni kwamba tunawakaribisha Ruvu JKT Wildlife waje waone mambo mazuri ambayo tumewaandalia, na pia tutawapa somo ni kitu gani ambacho tumekifanya mpaka wanyama wetu wamefikia stage hii ya kuwa karibu na binadamu. Tunawakaribisha sana.
Bana, tunawakaribisha sana. SUMAJKT TV pia inakualika wewe mtazamaji na mwananchi ambaye unafuatilia matukio haya kutoka hapa kwenye bustani ya wanyama iliyopo Ruvu JKT.
Tumefurahishwa na uzinduzi huu kwa sababu tukwenda kuangalia wanyama mbuga za mbali, sasa wametusogezea karibu, na sisi wachache ambao tumefika hapa tumekuwa mabalozi wazuri kwenda kwa wenzetu kuwatangazia kumbe kuna vitu vizuri viko hapa Ruvu JKT.
Mnyama gani ambaye ulikuwa ukimtazama kwenye TV unatamani siku moja umuone ana kwa ana kama leo, ni mnyama gani?
Twiga, pundamilia na wanyama tu wengi.
Nini ambacho unawaambia Watanzania ambao wanatamani na wenyewe kufika Ruvu JKT Wildlife?
Nawaambia tuna ufahari sana kuwa na mbuga ya wanyama katika mkoa wa Pwani, Ruvu JKT.
Kwa kweli ni maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na Jeshi la Kujenga Taifa hadi kufikia kiwango ambacho kinaonekana sasa. Tangu tulikoanzia sisi miaka hiyo, haya mambo hayakuwepo, lakini sasa kwa kweli nakiri kwamba kuna tofauti kubwa kati ya nilipokuwa mimi wakati huo na sasa.
Baada ya hapo, mgeni rasmi akapata nafasi ya kuelekea katika ukumbi wa Meja Jenerali Mbuge kwa ajili ya burudani mbalimbali. Kutoka Ruvu JKT Wildlife, mimi naitwa Florian Utahiwa. Endelea kufuatilia SUMAJKT Online TV kwa taarifa mbalimbali. Karibu sana SUMAJKT.